Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa wito kwa jamii kuwa iendelee kuunga mkono serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan katika kupinga vitendo vya ukatili kwa watoto, kwani vinasababisha watoto wengi kukimbia familia zao na kukosa makao maalum. Ameendelea kusema kuwa jamii na Watanzania wote kwa ujumla, kila mmoja ashiriki katika kulinda haki na ustawi wa watoto wetu, kwani hii ndi nguvu kazi ya taifa. Ameyasema hayo akiwa mkoani Ruvuma, manispaa ya Songea, katika hafla ya chakula cha mchana na watoto wanaolelewa katika makao ya kulea watoto ya SWACCO yaliyopo manispaa ya Songea mkoani Ruvuma. Amewataka maafisa wa ustawi wa jamii watekeleze kikamilifu wajibu wao, ikiwemo kutambua vituo au makao na kutatua changamoto za ustawi zinazoikabili jamii na kutoa msaada wa kisaikolojia na afya ya akili kwa walengwa.
Tuendelee kuunga mkono jitihada za serikali yetu ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kupinga vitendo vya ukatili kwa watoto, hali ambayo inawafanya baadhi ya watoto wengi kuzikimbia familia zao na kukosa makao na kuongeza mzigo kwa taasisi hizi binafsi kuwa na idadi kubwa ya watoto. Hili lazima lifanyiwe kazi kwa pamoja. Na nani anafanyia kazi pamoja? Ni jamii yote. Lazima kila mmoja awe na huruma, ajenge moyo wa huruma, kumsaidia kila mtoto ambaye unamuona anakosa uelekeo. Na kama yuko mtoto kwenye familia ambayo mko nayo jirani inashindwa tu kumtunza mtoto huyu, basi hebu ingilieni kati kuiweka vizuri familia hiyo imtunze mtoto huyu. Inaposhindikana kabisa, basi tunapopeleka kwenye vituo kama hivi, tuongeze jitihada za kuongeza uwezo wa vituo vyetu katika kutoa huduma hizo. Lakini ya mwisho, jamii ya Watanzania tena kwa ujumla, kila mmoja ashiriki katika kulinda haki na ustawi wa watoto wetu. Hii ni nguvu kazi ya taifa letu, na hivyo basi swala la ulinzi, usalama wa watoto hawa ni jukumu letu sote, liko mikononi mwetu.
Taasisi ya SWACCO ilianzishwa na Bibi Regina Chinguku akiwa na lengo la kusaidia na kuunga mkono jitihada za wadau mbalimbali ikiwemo serikali katika kupunguza changamoto za watoto yatima na wale wanaoishi katika mazingira hatarishi katika mkoa wa Ruvuma, hususan manispaa ya Songea, kwa kuwapatia huduma za elimu, afya, chakula, mavazi na makazi. Bibi Regina alianza huduma za malezi ya watoto yatima akiwa na watoto 10 wakiwemo watoto wachanga. Aliweza kumudu kuwalea watoto hao akishirikiana na akina mama wengine wakifanya shughuli za kilimo na kazi za mikono kwa lengo la kupata mahitaji ya kila siku kwa ajili ya kuwahudumia watoto hao. Jitihada za Bi Regina ziliungwa mkono na watoto wake watatu akiwemo Flora ambaye sasa ni marehemu, Fidea na Ana. Watoto hao walifanya jitihada kubwa zaidi katika kuhakikisha watoto wanapata mahitaji yao muhimu kupitia ufadhili. Kwa kipindi chote zaidi watoto 100 wamehudumiwa na SWACCO na kwa sasa wanajitegemea kwa kujiajiri au kuajiriwa katika taaluma mbalimbali kama vile katika taaluma ya askari, ualimu, maafisa endeleo ya jamii na ustawi wa jamii, ufundi na kadhalika. Sababu za watoto kupokelewa hapa kituoni. Kuna sababu mbalimbali zinazosababisha watoto kuletwa au kupokelewa kituoni kama vile baba na mama kufariki, kutoroka nyumbani, kutupwa au kutelekezwa na wazazi wao walezi, wakati mwingine kwa sababu ya maradhi ya walezi wao, lakini wakati mwingine kwa sababu ya amri za mahakama, wakati mwingine kurudishwa na mzazi wa kambo, au sababu nyingine ni za umaskini.
Karibuni wageni wetu, karibuni, karibuni, karibuni SWACCO, karibuni, karibuni, karibuni.
Mtazamaji wa PBTV, nipo mkoani Ruvuma katika manispaa ya Songea ambapo tupo katika ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ambapo ameweza kushiriki chakula cha pamoja na watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Nikiripoti matukio kutoka mkoani Ruvuma, manispaa Songea, mimi ni Kabila Laurenti wa Nyanja TV.